Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mshukiwa wa shambulio nchini Uturuki amekiri kuendesha shambulio hili huku upekuzi ukigundua shehena kubwa ya silaha. Mwezi mmoja tangu mgomo wa madaktari kuanza nchini Kenya, tunatembelea moja ya hospitali na kutazama hali ilivyo sasa.
Sasa ilikuwa hii miguu inyoroshwe kabla hiyo mifupa bado haijakomaa kabisa. Sasa saa hizi mfupa inaendelea kukomaa, tangu arudi sitakuwa kwa kunyoroshwa, itabidi ivunjwe tena.
China yasema hakuna yeyote atakayeshinda vita vya biashara duniani na hakuna haja ya kulaumu utandawazi kwa hali ilivyo sasa. Na katika habari za michezo usiku huu, kurejea kwa maumivu. Uganda Cranes yashindwa kutamba mbele ya Black Stars katika mchezo wake wa kwanza kabisa. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Polisi nchini Uturuki wamemkamata mshukiwa mkuu wa mauaji katika klabu moja ya usiku mjini Istanbul wakati wa sherehe za mwaka mpya. Abdulkadir Masharipov alikamatwa baada ya polisi kuvamia nyumba moja mjini Istanbul. Gavana wa mji huo amesema mshukiwa amekiri kufanya shambulio hilo lililosababisha vifo vya watu 39. Zawadi Machibya anaarifu zaidi.
Uvamizi wa usiku wa manane kumkamata mtu anayesakwa zaidi nchini Uturuki. Polisi walivamia kitongoji kimoja mjini Istanbul baada ya msako mkali na kamata kamata, na hatimaye walimpata Abdulkadir Masharipov, umri wake miaka 34, raia wa Uzbek, ambaye polisi wanasema amekiri kufanya shambulio kwenye klabu ya usiku. Amepigwa lakini yu hai.
Abdülkadir Masharipov, kod adı Ebu Muhammed, Horasani Abdülkavi.
Gavana wa mji anasema mshambuliaji huyo aliingia Uturuki kinyume cha sheria mwaka mmoja uliopita. Anazungumza lugha 4 na alipatiwa mafunzo nchini Afghanistan.
Yani en azından
Akaongeza kuwa alifanya hayo kwa niaba ya kundi linalojiita Islamic State.
bunun DAEŞ adına yapıldığı net.
Maswali sasa yatamlenga yeyote aliyewahi kuhusiana naye na ushirika na maabusu za IS hapa. Kama atazungumza, itawasaidia polisi kupata viashiria vya kuwakamata wengine. Shambulio la mwaka mpya lilikuwa la haraka na baya kuwahi kutokea. Ilichukua dakika 7 tu kwa yeye kuwafyatulia watu baada ya kuingia klabu ya usiku ya Reina mjini Istanbul. Alifyatua risasi 180 ndani. Wengi katika 39 waliouawa walikuwa watalii wa Kiarabu. Wengine walirukia kwenye mfereji baridi wa Bosphorus kujiokoa. Kumkamata mtu aliyesababisha kihoro kwenye klabu hii ya usiku kutaleta ahueni sana na anaweza kuwa mtaji mkubwa. Ni mara ya kwanza kwa mamlaka kumkamata mtuhumiwa wa IS aliyefanya shambulio akiwa hai. Lakini changamoto kubwa sasa ni jinsi ya kuilinda Uturuki isaidiwe kuongeza viwango vya kiintelijensia na kuzuia wimbi la ugaidi lililokwisha igubika nchi hii. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo ya Uturuki unaweza kupata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com, tovuti yetu, moja kwa moja kwenye simu yako hiyo ya mkononi. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amefutilia mbali uwezekano wowote wa Uingereza kuendelea kusalia katika soko la pamoja la Ulaya wakati Uingereza itakapojitoa rasmi katika muungano wa Ulaya. Amesema Uingereza inataka biashara huru pamoja na muungano huo. Katika hotuba iliyosubiriwa sana, Bibi May ameonya muungano wa Ulaya utajiumiza wenyewe ukijaribu kuiadhibu Uingereza kama hatua ya kuzuia mataifa mengine wanachama wa jumuiya hiyo kujiondoa. Nigeria imepeleka meli ya kivita kwenye pwani ya Gambia siku moja kabla ya kumalizika kwa muda wa mwisho uliowekwa kwa Rais Yahya Jammeh kuondoka madarakani. Senegal pia inaandaa majeshi yake, na huku shinikizo za kikanda zikiendelea dhidi ya Rais Jammeh, mawaziri watatu wa Gambia wamejiuzulu. Taasisi kuu za Afrika zimesema hazitomtambua Rais Jammeh kama rais, na mataifa ya Afrika Magharibi yameashiria uwezekano wa kuingilia kijeshi.
Shirika la uhamiaji duniani linasema idadi ya wahamiaji wanaodhaniwa kuzama katika bahari ya Mediterranean mwaka huu huenda ikawa maradufu ya waliozama mwaka jana. Mpaka sasa kwa mwaka huu kuna takriban vifo 229 wakati mwaka jana vilikuwa 91. Wahamiaji wengi walitokea Libya. Nam, ni zaidi ya mwezi mmoja sasa tangu madaktari nchini Kenya kususia kazi na hakuna dalili ya kupatikana suluhu. Muungano wa madaktari umekataa kujadili tena makubaliano baina yake na serikali ambapo walikubaliwa nyongeza ya 300% ya mshahara kando na maafikiano mengine ya kuimarisha mazingira yao ya kazi. Licha ya serikali kutangaza mgomo huo kuwa haramu, waliendelea na mgomo huo. Mwandishi wetu Ferdinand Omondi ametembelea hospitali kuu ya Mombasa katika pwani ya Kenya.
Edwin anazunguka sehemu moja hadi nyingine ndani ya hospitali hii ambamo wagonjwa wamepungua. Amekuwa hapa kwa muda wa miezi 6 akiuguza mguu uliovunjika. Ameendelea kupata nafuu taratibu hadi madaktari walipogoma mwezi mmoja uliopita. Ni majuma mawili tangu wapokee matibabu kutoka kwa mtaalamu. Sasa Edwin ana wasiwasi.
Daktari ilikuwa aninyoroshe miguu kwa sababu mguu ilikuwa imewekwa chuma na chuma imetolewa 2 days ago. Sasa ilikuwa hii miguu inyoroshwe kabla hiyo mifupa bado haijakomaa kabisa. Sasa saa hizi mfupa inaendelea kukomaa, tangu arudi sitakuwa kwa kunyoroshwa, itabidi ivunjwe tena.
Ni vitanda vichache vilio na wagonjwa. Ni wale ambao hawana namna, ambao bado hufika huku wakibahatisha kupata matibabu. Wauguzi waliomo wanatoa huduma ya msingi wakisaidiwa na wanafunzi wa taaluma hii. Tunakutana na kijana kwenye sehemu ya kupokea wagonjwa akiwa na mamake anayeugua ugonjwa wa saratani.
Kiukweli private hospital si ati hatujaenda, ni kwamba hela ya kwenda kule imekuwa ni ngumu, kwani sahii mimi mwenyewe ni mamangu, lakini pia nasoma na kuna dogo zangu wanasoma, na tunapoishi ni Mombasa ambapo renti pia inafaa kulipwa. Sasa imekuwa ni ngumu na imebidi tujaribu huku kwa government, kwani huku ndo serikali kidogo imefanya ni cheap kwa watu kama sisi.
Mgomo huu ndio mrefu zaidi katika historia ya mgomo wa madaktari nchini Kenya. Nao wagonjwa wengi sasa wameamua kuepuka hospitali za umma ambapo hakuna matibabu. Badala yake wanaenda katika hospitali za kibinafsi ambazo huwa ni ghali sana, au kama si hivyo wakae nyumbani tu. Muungano wa madaktari nchini Kenya ulianza mgomo mwezi Disemba ukitaka kutekelezwa kwa mkataba uliotiwa sahihi na serikali mnamo mwaka 2013. Kwenye mkataba huo, serikali ilikubali kuongeza mshahara wa madaktari kwa 300%, kuajiri madaktari zaidi na pia kuimarisha vifaa vya afya. Serikali ilijitolea kuongeza mshahara bila kutimiza makubaliano mengine, nao madaktari wakakataa. Aidha, walipuuza amri ya mahakama kurejea kazini huku wakitafuta suluhu. Huenda viongozi wa muungano wakafungwa jela. Tulijaribu kupata taarifa kutoka kwa muungano wa madaktari bila mafanikio. Wagonjwa hawana budi kusubiri tu, huku wakiomba dua kuwa suluhisho itakapopatikana wasiwe wamechelewa kuokoa hali yao. Ferdinand Omondi, BBC, Mombasa.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Polisi nchini Uturuki wamemkamata mshukiwa mkuu wa tukio la ufyatuaji risasi ndani ya klabu moja ya usiku mjini Istanbul wakati wa mkesha wa mwaka mpya ambapo watu 39 waliuawa. Abdulkadir Masharipov alikamatwa baada ya polisi kuvamia jengo moja mjini Istanbul. Gavana wa mji huo anasema mtu huyo amekiri kufanya mashambulio hayo. Rais wa China Xi Jinping amezungumza kwa ukali kuhusu utandawazi duniani katika hotuba yake kwenye kongamano la kiuchumi linalofanyika Davos. Rais Xi Jinping amesema hakuna haja ya kusingizia matatizo ya dunia kuwa yameletwa na utandawazi.
发展全球自由贸易 和投资，
Lazima tuwe na nia ya kuendeleza soko huru na uwekezaji kwa kufungua milango na kukataa kujilinda kibiashara.
在开 放中推动贸易和 投资自由化、便利化，旗帜鲜明反 对保护主义，
Kuzingatia kujilinda kibiashara ni kama kujifungia ndani ya chumba chenye giza. Inazuia upepo na mvua ndio, lakini pia inazuia mwangaza na hewa safi. Kwa hivyo hakuna atakayeibuka mshindi katika vita vya kibiashara.
搞 保护主 义
Rais wa China huyo Xi Jinping. Ni dhahiri ukali wa tamko hili unaelekezwa kwa Marekani katika wakati ambapo utawala mpya wa Rais Donald Trump unajiandaa kushika hatamu. Tayari ishara zimejitokeza za kuwepo uhusiano mbaya kati ya China na utawala wa Trump, sio tu katika masuala ya kibiashara lakini pia kisiasa. Dayo Yusuf ana maelezo zaidi.
Baadhi ya watu nchini Uchina wanamdhihaki Donald Trump. Sherehe rasmi ya kutawazwa kwa Trump baadaye wiki hii itafanyika kabla ya mwaka mpya wa Wachina, na mwaka huu ni mwaka wa jogoo. Na kiwanda hiki kinatengeneza puto kubwa lenye umbo la jogoo.
已经有点忙不开了。
Watu wengi wanaagiza puto kiasi kwamba zilizopo hazitoshelezi mahitaji.
Kwa sasa Trump ameanza kuelekezewa hasira badala ya kejeli. Mifano ya meli ya nchi ya Taiwan inatumiwa katika mazoezi ya kupiga risasi katika jumba la makumbusho ya kijeshi la Uchina katika mlango wa bahari wa Taiwan. Tangu jadi, marais wa Marekani wameepuka mabishano kuhusu mamlaka ya Uchina juu ya Taiwan, yaani sera ya Uchina moja, lakini Rais Trump amesema atazuia ubishi.
军事力量，包括特别是
Jeshi la Uchina hasa la wanamaji linazidi kuimarika.
不惧美国方面的挑战，或者他们的一些挑衅之类的。
Hatuogopi kuchokozwa na Marekani.
Tunataka amani, lakini wakivuka mipaka lazima tutachukua hatua.
Wafanyikazi hawa wa Kichina huunda bidhaa za marumaru kwa ajili ya soko la Marekani. Hofu yao kuu sio mvutano wa kijeshi bali vita vya kibiashara. Bosi wao Marekani anaamini kuwa tishio la Rais Trump la kuwekwa vikwazo halitobadilisha hali halisi ya masoko kimsingi.
Hiring one worker in the States, I could hire 5 to 6 in China.
Gharama ya kuajiri mtu mmoja nchini Marekani ni sawa na kuajiri watu watano hadi sita hapa Uchina.
So moving our business to the States would hinge into our margin, which then would reflect on consumer pricing.
Hivyo kuhamisha biashara yetu hadi Marekani itaathiri faida zetu, hivyo basi kuathiri bei za bidhaa, na hivyo itakuwa vigumu sana kuendesha biashara.
And it's very difficult to run business that way.
Na Uchina imeonyesha wazi kuwa ijapokuwa wataathiriwa sana, taswira itakuwa sawia nchini Marekani na ulimwengu kote pia. Dayo Yusuf, BBC.
Na shughuli ya kutafuta ndege ya shirika la ndege la Malaysia iliyotoweka miaka mitatu iliyopita ikiwa na abiria 239 imesimamishwa. Walioendesha shughuli hiyo chini ya bahari hawakuweza kupata mabaki yoyote ya ndege hiyo namba MH370. Familia za waliokuwemo katika ndege hiyo zinasema uamuzi wa kusimamisha shughuli ya kuitafuta ni kukosa uwajibikaji. Ndege hiyo ilitoweka ikiwa safarini kutoka Malaysia Kuala Lumpur kuelekea Beijing, China baada ya kupoteza mwelekeo. Esther Kahumbi ana maelezo zaidi.
Msako katika mojawapo ya bahari zenye mawimbi makali kupindukia duniani kumeibua volkano mpya na mabaki ya meli, lakini hakujaonekana dalili hata moja ya ndege ya MH370. Watu ambao wamekuwa wakitafuta ndege hiyo sasa wanaelekea nyumbani kutoka kusini mwa bahari Hindi baada ya msako mkubwa uliogharimu pesa nyingi zaidi. Msako huo hautarejelewa tena ila tu patakapopatikana ushahidi wa kutosha kuhitajika msako mwingine.
I would like to confirm that the vessel will leave.
Ningependa kuthibitisha kuwa tutaondoka eneo hili leo. Tumekagua eneo la mita 120,000, lakini sasa inatulazimu kuwacha hadi tutakapopata ushahidi wa kutosha.
Wachunguzi wanaamini kuwa ndege hiyo aina ya Boeing 777 ilianguka kusini mwa bahari ya Hindi ikiwa safarini kutoka Kuala Lumpur kuelekea Beijing. Jamaa za waliokuwa ndani ya ndege hiyo wanaamini kuwa mabaki yamepatikana maeneo mbalimbali kama Madagascar, na udadisi wa mikondo ya bahari unaonyesha kuwa msako huo unafaa kuendeshwa kaskazini mwa eneo panapoaminika ndege hiyo ilianguka. Familia nyingi hazijaridhishwa.
感觉到很失望，我 很无助，同时也很愤怒。
Habari hiyo haikunifurahisha. Nahisi mnyonge tena mwenye hasira.
愤 怒的原因就是，我觉得 这不是各国政府尽力而最终 达到的结果，甚至也不是这些责任人潜在。
Haya siyo matokeo ya juhudi za taifa au wanaoendesha msako, bali ni tatizo la uhaba wa fedha.
Idadi kuu ya abiria katika ndege hiyo walikuwa raia wa Uchina, wengine walikuwa kutoka Malaysia, Indonesia na Australia, vilevile Ufaransa, Marekani na Urusi, na huenda hatima yao daima haitajulikana. Esther Kahumbi, BBC.
Na baadaye kidogo katika matangazo haya tutakwenda Gabon kutazama kilichotokea katika mchezo kati ya Ghana na Uganda, lakini pia tutatazama jinsi mitandao ya kijamii ilivyomdumbukiza beki huyu wa City katika maji ya moto. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC, uko nami Salim Kikeke. Nitarejea baada ya takriban dakika 2. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo, na bila shaka tunaanzia katika kombe la mataifa ya Afrika. Karibu miaka 40 tangu wacheze michuano hiyo. Uganda Cranes wamerejea tena katika mchezo uliomalizika muda mfupi uliopita. Cranes wameshindwa kutamba mbele ya Ghana baada ya kufungwa bao 1-0. Mwandishi wetu Yves Bucyana ambaye ameutangaza mchezo huu moja kwa moja katika matangazo yetu ya BBC Ulimwengu wa Soka alikuwa ndani ya uwanja wa Port Gentil na tunaungana naye hivi sasa. Yves, kitu gani kimewakumba Cranes?
Asante sana Salimu Kikeke. Ni kwamba Uganda Cranes wamecheza vizuri kwa kweli, kwa kujituma, lakini yale makosa madogo madogo yalisababisha timu ya Ghana kudhibiti hali ya mambo katika hasa hasa kipindi cha kwanza ambapo uzembe, naweza kusema hivyo, uzembe wa defense ya timu ya Uganda umesababisha mchezaji beki wa timu ya Uganda kufanya foul, kumfanyia foul mchezaji wa timu ya Ghana ambayo haikuwa ya ile yenyewe ambayo haikuwa na umuhimu wowote, alafu ikapatikana penalti. Hiyo penalti ndiyo Ghana walifunga na Andre Ayew ndiye amefunga hiyo penalti. Alafu Ghana walichofanya katika kipindi cha pili ni kuangalia kudhibiti hali ya mambo uwanjani ili wasije wakafanya makosa na Waganda kuweza kurudisha goli hilo. Waganda wamejitahidi kadri ya uwezo wao, huku kocha Micho akiongeza washambuliaji, idadi ya washambuliaji, wakajaribu kufanya mashambulizi mengi, lakini ndio hivyo, mechi ikamalizika hivyo kwa goli 1-0.
Na sisi tulikuwa tukifuatilia mpira huu Yves kupitia TV na tuliona kipindi cha pili kusema kweli Uganda walikuja juu Cranes. Kitu gani hasa ambacho walikuwa wanashindwa kumalizia zile nafasi ambazo walipata?
Umaliziaji umekuwa mbovu kwa kweli. Kitu ambacho naona kwamba kimekosekana ni kule kuonana kwa washambuliaji wao mahiri wawili, Farouk Miya pamoja na Jeffrey Massa ambaye ndiye nahodha. Kuonana kwao kumeshindikana leo. Wangeonana mambo yangekuwa mengine, tungehesabu labda magoli mawili upande wao, kama wangeweza kuonana vizuri.
Naam, asante sana Yves Bucyana, na tutaendelea kuwafuatilia Cranes kwa sababu bado ana mechi nyingine za kucheza na hatuwezi jua kitu gani kitatokea. Shukran sana Yves, moja kwa moja akizungumza nasi kutoka Port Gentil. Mchezo mwingine usiku huu ni kati ya Mali dhidi ya Al Masry. Mara ya mwisho timu hizi mbili kukutana, unakumbuka ilikuwa mwaka 1994 katika nusu fainali, na kinyume na matarajio ya wengi, Mali walishinda mchezo huo 1-0. Misri lakini ndio wameshinda kombe la mataifa ya Afrika mara nyingi zaidi, mara 7, ambayo ni rekodi. Mali walikaribia kuchukua kombe hili, utakumbuka mwaka 1972, lakini walipoteza mchezo wa fainali dhidi ya Congo Brazzaville 3-2, wakifungwa hayo mabao matatu ndani katika kipindi cha dakika 7. Naam, na jana tukitizama, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilipata ushindi wake baada ya kuizaba Morocco kwa bao 1-0 na sasa inaongoza kundi lao. Kongo wakicheza chini ya kiwango waliwashangaza Morocco kwa bao 1 baada ya kipa wa Morocco kufanya makosa. Maana halisi kabisa ya msemo usemao one mistake one goal. Je, mashabiki wanasemaje kuhusu ushindi huu?
La motivation, c'est voilà, quand on sait qu'on a tout un pays derrière nous, je pense qu'on n'a pas le droit à l'erreur.
Unapata motisha ukijua nchi nzima iko nyuma yako kukuunga mkono. Huwezi kufanya makosa.
On a vécu, comme je l'ai dit, des petits moments un peu compliqués ces derniers jours.
Tumekuwa na matatizo machache lakini makubwa katika siku kadhaa zilizopita, lakini natumai tumeyavuka hayo sasa.
Voilà, on a montré qu'on savait passer outre.
Ushindi wa leo ni mzuri sana, inabidi tuendeleze hapo.
La victoire est là ce soir, c'est bien. Maintenant, c'est pas un aboutissement. Il y a encore un match vendredi.
Kuna mechi nyingine Ijumaa usiku, kwa hivyo inawezekana tukafuzu mapema.
Il faudra faire un résultat aussi pour essayer de se qualifier le plus rapidement possible.
Ni Remy Mulumba huyu akizungumza katika ile mix zone baada ya mchezo wa jana usiku. Na beki wa Manchester City huyu Bakary Sagna amepigwa faini ya pauni 40,000 na chama cha soka cha England kufuatia maneno aliyoandika Kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya Manchester City kushinda 2-1 dhidi ya Burnley. Sagna aliandika kuwa wachezaji 10 dhidi ya 12. City walimaliza wakiwa wachezaji 10 baada ya Fernandinho kuonyeshwa kadi nyekundu katika dakika ya 32. Sagna pia amepewa onyo. Man City bado anatafakari iwapo wakate rufaa au la ya kupinga ukubwa wa faini hiyo. Mwisho wa habari za michezo. Naam. Wataalam wa elimu ya sayari wameshawishi zaidi ya misikiti 100 mjini Birmingham hapa Uingereza kutumia teknolojia kutambua mwanga unapotokea mwanzo kabisa angani. Mwanga wa mwanzo hutokea kabla ya kupambazuka na husaidia kutambua muda ambao Waislamu huweza kuswali swala ya Fajr. Misikiti hapa Uingereza imevutiwa na teknolojia hiyo ambayo itawasaidia wengi kufanya mahesabu yao wao wenyewe. Zuhura Yunus ana maelezo zaidi.
Taswira ya kwanza alfajir kabla kidogo ya kupambazuka, ishara ya Waislamu kuanza swala yao ya kwanza. Lakini kuna maoni tofauti namna ya kupiga mahesabu kutambua hili linapotokea, na ndio maana misikiti huanza swala alfajir saa tofauti.
The time of the Fajr was based on the mathematical way and many writers have written the different way, many people has adopted the different way.
Kupanga muda wa swala ya alfajiri huzingatia mahesabu, na unajua waandishi wengi wameandika njia tofauti na watu wengi wamefuata njia tofauti.
Lakini hii inaweza kuwa suluhu, kamera maalum inayopiga picha mbalimbali angani mwaka mzima na data zikiwa tayari.
We invited all mosques within the city and the region to come and validate the data.
Tuliwaalika wahusika wa misikiti yote hapa mjini ili kuja kuidhinisha taarifa tulizokusanya.
So they observed the images in a slideshow and voted on the time when they first perceived this first bit of horizontal light based on the photographs.
Kwa hiyo wakatazama picha na kupiga kura punde walipoona tu kwa mara ya kwanza mwanga kwa kuzingatia picha hizo.
Jitihada hizi zilizofanywa na Merali na wenzake zimewavutia wengine kufanya majaribio kama hayo.
Labda kukusanya data au taarifa kutoka Birmingham, kutoka London na pengine sehemu nyingine moja, basi unaweza kuibuka na njia mwafaka.
Mbinu itakayoweza kuwarahisishia Waislamu kuweza kutambua muda wa swala alfajir kwa usahihi si hapa tu Uingereza, lakini hata baadhi ya nchi nyingine duniani. Zuhra Yunus, BBC.
Naam, na sasa tutizame ujumbe wako kuhusiana na mchezo ambao ulitangazwa na BBC idhaa ya Kiswahili wa Kombe la Mataifa ya Afrika, Uganda wakicheza na Ghana. Dani Ibra umeniandikia kwenye Facebook, wewe unasema Uganda ipo kwenye kundi gumu sana na unaipiga dua hapo, Mungu ibariki Uganda, Mungu ibariki Afrika Mashariki. Robert Dimples unasema Uganda walianza vizuri ila baadaye wakapoa, inabidi waongeze kasi. Na Nasa Mjomba anasema matumaini bado yapo kwa Cranes. Naam, na sasa ni kupeleke katika ukurasa wetu wa Facebook bbcswahili.com, ukurasa maridadi kabisa huu ambapo matangazo yetu ya radio yanapatikana hapo, matangazo ya Dira ya Dunia kama umeyakosa kutizama live unaweza kuyapata hapo baadaye. Hali kadhalika na kila kinachotokea duniani unakipata katika bbcswahili.com. Naam, na hatimaye nitakuonyesha mtemi huyu ambaye watu hujitokeza kumtizama tu akitembea. Tizama, ni mamba mkubwa kabisa nchini Marekani. Tizama anavyonyata na kutembea kwa madoido. Yuko mjini Florida nchini Marekani na ana urefu wa mita 4.5 na uzito wa kilo 400. Yuko Florida, na bila shaka ukikutana naye uchochoroni hapo lazima umpishe, licha ya ule msemo wa Wakongomani wanaosema nguvu ya mamba iko wapi? Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu, panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.